Bado jana katika press yako umesema kwamba bado sherehe hazijaanza.
Shani Mike.
Sherehe hazija hata leo tumewambia hii ni dua tu, sio sherehe. Sherehe zinakuja, hii leo ni dua tu. Sio sherehe, sherehe zinakuja sasa. Safari tutasherehekea sana. Ubingwa msimu huu tumeutolea jana, tutasherehekea sana.
Kwa hapa bado.
Hii ni shaka, ni dua tumefanya tu, sio sherehe.
Waandishi wa habari, kuna mamake hapa nataka kumwombea dua Ali Kamwe.
Dua ndio ina, sherehe ndio inakuja sasa.
Nipo hapa
Kwa hiyo sherehe zikishafika sasa, hiyo ndio mtaelewa ndugu
nataka kumwombea dua hapa hapa.
Hali sura ya Cox inawakilisha wanasimba wote vile walivyo.
zangu.
Unamuona anasikitika na huzunika.
Hawa wako hivi hivi, unajua hawa wanaweza kukaa sura hizi kwa waonea huruma. Ikifika mwezi wa 9 hapo wanahitaji tutumwa tena. Kwa hiyo sasa tunawashona vizuri hapa ili wapate uchungu, wakienda kusajili wasajili wachezaji. Mpaka hata sisi Yanga sasa hivi tumeshakuwa tumetuboa, yani hamna ushindani tena.
Kwani wale waliowasajili sio wachezaji?
Ah, vunja kuni hao bwana wewe.
Eh?
Vunja kuni. Wewe kwa mfano Simba sasa hivi ukiwauliza tathmini ya kikosi chao kuanzia namba 1 mpaka namba 11 wanatoa kasoro. Kila mtu mbovu. Sasa utafanyika usajili yeye.
Best 11.
Kwa hiyo sisi pia Yanga tunataka ushindani. Yaani ili kiitwa dabi mpaka tunakwenda masiara hivi tutakaa mechi ya Liverpool na Everton.
Safu
Tutawapiga mfululizo mpaka tafika sio mara ngapi?
ya ushambuliaji yao ndio safu bora ya ushambuliaji katika timu zote.
Nyie wote mnajua ndugu zangu, ndio mambo hayo ya takwimu. Ukienda kusajili mchezaji kwa takwimu ndio utapewa Janchalewa.
Cox, kwani wewe inakuuma sana maana mlisema nyinyi project yenu ni kujenga timu. Kwa hiyo makombe kama mkuu ana haja nayo.
Hamna, sio kujenga timu bwana. Kubali tumechemka.
Kujenga timu mwaka wa 4 mfululizo.
Kubali tumechemka.
Walisema wanajenga timu na hata mwalimu wao alisema
Hata ile gorofa mwaka 4 ishakamilika.
Kwenye mashindano bwana, kwenye mashindano hakuna kujenga timu.
Mwaka 4 mfululizo.
Kubali tu Simba msimu huu tumechemka na hao jamaa wana haki kuongea chochote.
Baba Levo mwenye gorofa yake hizo kama miaka 4 haijakamilika. Lazima atalikamilisha. Sasa jenga timu ya nini?
Huko mtaani wana Simba kama wanaota hivyo, waamini msimu kama umetoka kupita.
Na tumetoa ombi kama watahisi wana nafasi ya kujitetea, muda bado upo. Singida anaweza akarudi wakaenda wao Zanzibar. Yaani kama wanahisi kwamba kama hii ya juzi na Singida wenyewe wametukatili wewe.
Kapigwa tena.
kwa nini?
Ilikuwa tunafikisha mara ya 6 mfululizo Jumapili. Yaani Singida sio ilikuwaje yule Soa akampindua Chemaloni siku ile.
Kwa mlomtaka sio yeye kabisa.
Yaani Singida angetuachia mtu wetu mwaka huu ingekuwa 6. Tushamalizana naye. Sasa ndio hivi bahati mbaya akatoka. Ila kama wanahisi bado wamuombe Singida wao waje.
Bwana, shukrani bwana.
Wa shukrani kwa karibu sana bwana.
Ila kama supu mbona hajapata au unampeleka kwa anakupata?
Twende huko tupeleke ofisini. Ah, watakupata. Njoo upeleke ofisini huko.
Ali, kuna mgeni wako mama huyu. Imani anakuombea dua Ali bwana.
Mwaka mzima nipambana na wewe kwenye akili yangu.
Ndio.
Unaingia rumande kwa ajili ya Yanga, unatukanwa kwa ajili ya Yanga, unaonewa kwa ajili ya Yanga. Hawajui wale wazee kwamba dunia hii Mwenyezi Mungu akawaleta malaika wapo, tunao hawa hatuwajui. Kwa hiyo kuna watu ambaye mimi nataka nikuombee dua, msimu unaanza inshallah isitokee tena kama mwaka huu Ali Kamwe akamatwe aende mahakamani kwa sababu ya Yanga, itakuwa haiwezekani.
Sasa basi tutaandaa siku maalum.
Haya, sawa, utaniita.
Hapa leo tunywe supu, tutaandaa siku maalum.
Naitwa Bisalma Kwa Bimtumwa kwenye tawi la Simba hapa na hapa na makolo.
Tutakuita tutafanya dua inshallah. Uko wapi?
Najipiga nikupige.
Unawapelekea moto ndugu yangu.
Ninawapiga moto pale pale yani.
Basi andaa siku inshallah.
Asante mwanangu.
Haya, asante.
Haya.